Huyu ni mama mzazi wa marehemu Enock Mhangwa.
Nimepata shoti jamani, mwanangu miaka 25, mtoto hajaoa, hajafanya nini, ambaye niliyekuwa namtegemea.
Ni mama wa watoto sita, kwa sasa amebaki na watoto watano. Amesema siku ya tukio Juni 23 mwaka huu alipigiwa simu na mtendaji wa kijiji cha Uyovu ambaye ni miongoni mwa watuhumiwa wa tukio hilo.
Simu ikapigwa ya mtendaji yule yule, akaniambia habari za mida mama, nikasema za mida ni nzuri. Akaniambia njoo basi umwage mwanao. Nikamwambia kwamba kwani mko wapi? Akaniambia tuko kwenye poli la sekondari. Nikamwambia sasa kama mmeamua hivyo basi mimi sitakuwa na namna. Nikamwambia hivyo, akakata simu. Lakini wakati huo alipokuwa akinisemesha anasikia kipigo kinapigwa, kipigo, kijana analia, anaita mama mama.
Inadaiwa muda mchache walimwona Enock akielekea nyumbani akiwa hoi bin taabani, akiwa ameambatana na watendaji wawili wa serikali ya kijiji, mgambo wawili na baadhi ya watu ambao hawakuwatambua mara moja.
Walipofika pale kwa mama yake, mama yake akauliza, vipi, mbona mnamleta mahali hapa? Yule kijana wale watu wakasema, mama, huyu mtu tumemleta kwa sababu ameiba. Yule mama akawauliza, ameiba nini? Ameiba nini? Ameiba kompyuta. Ehe, kwa hiyo mlikuwa mnataka nini? Huyo kijana kweli ameiba na vitu vingine tumevikamata viko kituoni. Kwa hiyo sasa tunatakiwa tulipwe. Mama akawauliza, mnadai shilingi ngapi?
Tunaomba 200,000. 200,000 tunaiomba. Nikamwambia mimi 200,000. Sasa hiyo ilinishinda hata ile namna ya kuelewana nao, kwa sababu kwanza ambavyo nilivyomuona hali yake, ana hali mbaya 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 mbaya, mtoto hali yake hana hali ya kusema. Wao wenyewe wanakataa kwamba asipewe hata maji ya kunywa, anaweza kafia hapo.
Na hapa mama wa marehemu akaiangukia serikali.
Mtoto niliyekuwa namtegemea ndio hivyo amekatiliwa tu, pigwa na viongozi. Mimi nilikuwa naomba serikali ili angalie, nisaidie, sina namna mimi.
Kwa sasa ofisi ya serikali ya kijiji cha Uyovu haina mtendaji wa kijiji na hivyo kusababisha adha kwa wananchi.
Kwa kweli ofisi yangu imeathirika pakubwa, imeathirika pakubwa, na ndio maana baada ya mimi ya kuwa nimeshatoa taarifa kwa afisa mtendaji wa kata, ndio maana hata muhuri wa afisa mtendaji wa kijiji ilibidi auchukue afisa mtendaji wa kata. Kwa kweli tuseme kijiji kimeshaathirika sana kwa sababu kimekosa mtendaji wa moja kwa moja.
Kijana Enock Mhangwa alionekana kwenye picha mjongeo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii akiwa amefungwa mikono huku akishambuliwa sehemu mbalimbali za mwili wake na fimbo na watu ambao baadhi yao walidaiwa kuwa ni watendaji wa serikali. Marehemu Enock ambaye alikuwa ni mhitimu wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari Uyovu mwaka 2018 kabla ya kujiajiri kurusha mziki kwa kutumia kompyuta kwenye simu za wateja. Inadaiwa alifariki Juni 24 na kuzikwa Juni 26 mwaka huu. Nikiripoti kutoka wilaya ya Bukombe mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.